Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Risala ya mkuu wa shule katika mahafali ya 12 ya darasa la saba pamoja na awali. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wazazi, walezi, walimu pamoja na wanafunzi wote, awali yote napenda kuwasalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote kwenye mahafali yetu ya 12 katika shule yetu ya Ibadhi Islamic tangu kuanzishwa kwake. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa mwaka 2004 ikiwa inatoa elimu ya mazingira na elimu ya dini. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu tangu kuanzishwa kwake imekuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya shule. Jumla wahitimu wetu kwa mwaka huu darasa la awali wako 22 na darasa la saba wako 58, ikiwa wavulana 31 na wasichana 27. Walianza masomo yao ya elimu ya msingi mwaka 2015 wakiwa jumla ya wavulana 14 na wasichana 17. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa ikitoa wahitimu wengi kuendelea na masomo ngazi inayofuata, na leo hii wengi wapo makazini na wengineo wanatusaidia katika ufundishaji, wengine wapo Istiqama Sekondari. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri kwenye taaluma pande zote mbili. Kwa upande wa masomo ya sekula, shule yetu imekuwa ikishika nafasi za juu kwenye ngazi za wilaya, mkoa hadi kitaifa, ikiwa pamoja na wahitimu kupata madaraja ya juu. Kwa upande wa elimu ya dini, wanafunzi wetu wamekuwa wakishiriki mashindano mbalimbali ya Qur'ani na kuibuka washindi na wamewezeshwa kuhifadhi vizuri Qur'ani, na wengine wamekuwa wakiwa wanatembea ziara katika kwenye dawa. Ndugu mgeni rasmi, kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Shule yetu ina tatizo la wazazi kuwa na mwitikio mdogo katika uchangiaji wa michango shuleni. Juhudi ambazo zinatolewa na shule hasa kwenye masuala ya maendeleo zinakwama kwa ajili ya ucheleweshaji wa malipo ya ada. Tatizo hili husababisha kukwama katika masuala ya kimaendeleo na wengine kutolipa kabisa. Pia wazazi kutofuatilia maendeleo ya taaluma kwa watoto wao na kuachia walimu peke yao, bali ni jukumu la walimu kushirikiana na wazazi kwa ajili ya kuendeleza taaluma kwa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba uwashawishi wazazi, walezi kuwa na mwitikio chanya katika kufuatilia maendeleo ya wanafunzi ili kuweza kuinua taaluma pamoja na malezi yaliyo bora kuendana na misingi ya dini yetu. Pia tunaomba kuwashawishi wazazi kulipa ada kwa wakati ili kuisaidia shule kujiendesha kuliko kulimbikiza madeni, huku tukitambua anayelipa ada ni mzazi, sio mwanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kuja kujumuika nasi kwenye mahafali ya watoto wetu. Tunakutakia safari njema na karibu tena Ibadhi Primary.
Karibu manager.